Mheshimiwa DC, upo kwenye kata ya Vingunguti. Nichukue salamu hizi utufikishie kwa Mheshimiwa Rais. Wana Vingunguti tunamshukuru sana kwa upendo wake mkubwa. Hivi karibuni tutapokea ujenzi wa barabara 6 za lami, mifereji mikubwa ya maji pamoja na taa za barabarani. Vingunguti oye! Miradi hii anaileta rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tupekee salamu, tunamshukuru sana. Lakini juzi ulifanya ziara ukiwa na meneja wa TARURA, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wataalamu mbalimbali. Mimi nimebahatika nakaa mtaa huu na ukasema lazima lifanyike jambo ndani ya mtaa huu. Ndugu zanguni, tutarajie ujenzi wa barabara ya lami, mifereji ya maji na taa za barabarani katika mtaa huu wa Kombo. Vingunguti safi! Ndio maana tunasema Vingunguti ukitaka kuzeeka umetaka mwenyewe, lakini Vingunguti ijayo hakuna kuzeeka. Ndugu zanguni, kwa hiyo tupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Lakini la pili ambalo ndio kubwa zaidi, tumetoka sekondari pale, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 1 na milioni 700 katika ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika kata yetu ya Vingunguti. Mama Samia oye! Na hivi ninavyoongea na wewe, tayari ndani ya akaunti ya shule kumeingizwa takribani milioni 273. Mama Samia safi! Na tunatarajia kwa muda mfupi ujenzi ule uanze mwezi wa pili. Maana yake tutapata madarasa yasiyopungua 16, ofisi za walimu pamoja na maabara. Nani kama Mama Samia? Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa DC, na Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri, na unatutumikia kwa wema wako wote. Uliniambia jambo moja, ndani ya jiji la Dar es Salaam tuna kanda 7, na katika mameneja wa kanda wanaofanya vizuri ni huyu meneja wa kanda ya Vingunguti Kefa. Ukaniuliza swali, anapotokea kwenye mataa anapita njia gani? Nikakwambia anapita Titanic na gari yake au anapita kwa mzee Maleta. Kwa hiyo ukatoa maelekezo pale kwa mzee Maleta na Titanic ili meneja wetu wa kanda apite vizuri, kutajengwa barabara za zege Mpogolo, ili mradi meneja wetu wa kanda apite vizuri. Na leo wakati tunakagua barabara ile ambayo Mheshimiwa Rais anajenga mita takriban 500 pale CVU, meneja wa TARURA ananionyesha tayari Mheshimiwa Rais ashaingiza fedha kwenye akaunti ya TARURA. Kwa hiyo Dr. Samia anajenga barabara za zege kwenye kipacha cha Titanic A na Titanic B bibana pale Kasino pale kwa ndugu yangu Mburu na huku kwa ndugu yangu Kabatele, zinapita pale barabara za zege. Na nitakuomba DC, wewe una ushawishi, tupate vitaa vya barabara Ntimelebete Vingunguti. Kwa hiyo pale kwa ushawishi wa DC sehemu ile, na anapita meneja wa kanda bingwa kabisa ndugu yangu Kefa, tutapata vitaa vya barabarani Vingunguti safi. Raha sio raha? Haya, unakaje Gaza kwa utamu kama huo? Ndio maana kina Matari hao wanarudi. Lakini lingine, Mheshimiwa DC, hapa tuko Kombo hapa, na sisi na watu wa Gaza tuna tofauti. Mikutano ya watu wa Gaza wakifanya mitusi kuanzia mwanzo hadi mwisho, mitusi mwanzo hadi mwisho. Sisi mikutano yetu tunavuna viongozi makini kina Matari. Mikutano yetu tunaeleza Vingunguti ijayo inakuwaje, hatumtukani mtu. Mafuriko na miradi ya maendeleo inakuja Vingunguti. Sijui tupo sawa hapa eh? La mwisho ili nimpishe Mheshimiwa DC, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kina mama safi! Rais huyu amewaheshimisha wanawake Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa DC, mimi nilivyozaa mtoto wa kike wa kwanza nikasema hili ni balaa. Kwa nini? Tulipotoka huko watoto wa kike hawana thamani, lakini ujio wa Rais Samia na miradi anayoifanya, kila mtu sasa hivi anatamani amzae mtoto wa kike. Kina mama oye!
Maana yangu nini? Tunaenda kufanya ukombozi wa kumheshimisha Rais Samia. Kwa nini tunamheshimisha? Pale nje ya machinjio pale anajenga soko la kisasa. Sasa hivi kaongeza gharama ya ujenzi. Mheshimiwa DC, nikuchekeshe tu, na madiwani hao wanajua. Tulipitisha kabajeti milioni 54 tujenge kasoko kadogo. Rais Samia akasema sitisheni ujenzi huo, baada ya kuona kwenye mitandao, naleta fedha. Kwa mara ya kwanza akaleta takriban milioni 400. Juzi kaongeza mzigo wa milioni mia ngapi? Pale linajengwa soko kubwa la kisasa, soko ambalo halina mfano wake, soko ambalo tumeamua kwa watu wa Vingunguti tutakuwa na kitu kinaitwa Nyama Choma Festival. Kwa nini Mheshimiwa DC nasema hivyo? Pale Mheshimiwa Rais anajenga maduka takriban 36. Lakini kutakuwa na sehemu ya kuchoma nyama, lakini kutakuwa na sehemu ya wachonga vinyago, kutakuwa na kahawa pale, kutakuwa na mamalisho wadogo wadogo wengi na wafanyabiashara wa kawaida. Lakini cha kustajabisha, jana Mheshimiwa Rais katuma mwakilishi wake, kasema kwa vile ile eneo wanakuja wafanyabiashara kina mama lishe, kijengwe chumba maalumu cha kunyonyesha kina mama oye, Mama Samia oye! Raha sio raha, raha sio raha, Vingunguti safi.